Yap. E bwana, leo tupo na story ya mwanakaka Platnumz. E bwana, tumemsikia Platnumz katika mitandao yetu ya kijamii kwamba akisema amefanya korabo na Abdu Kiba. Bwana, sio ya kukosa hii. Ni walimwengu wameshangaa sana kuhusu hilo jambo, lakini pia mwanakaka Platnumz tumemwona akionyesha msisitizo kabisa juu ya jambo hilo, lakini pia ametamani na kumuomba mwanakaka Ali Kiba naye waungane siku ya tamasha hilo la Wasafi wawe pamoja. Amesisitiza hilo jambo, lakini walimwengu wameshangaa sana. Hata mimi pia nimeshangaa kuhusu hilo jambo, lakini mwanakaka Platnumz ameonyesha msisitizo juu ya jambo hilo. Lakini pia mwanakaka Platnumz alikuwa anazungumzia juu ya umoja wa wasanii wanamuziki. Ina maana wenye mabifu wote ametamani wote wawe pamoja, waungane katika tamasha hilo, lakini sio kwenye tamasha tu, lakini pia waungane katika mziki, wawe pamoja ili mziki wa Kitanzania ukue, na amefananisha na mataifa mengine kwenye mziki, lakini pia ametamani sana Tanzania iwe kama mataifa mengine kwenye mziki, yani wanatamani mziki ufike mbali, lakini pia wasanii kama wasanii wawe na umoja. Bwana, wewe kama mlimwengu unasema nini juu ya jambo hili? Mimi naona Diamond amefanya sawa kabisa, lakini pia namuomba kaka Kiba naye aungane na tamko hili la kaka Platnumz, wawe pamoja. Lakini pia Abdu Kiba tunamshukuru pia amekuwa pamoja kama hivyo. Platnumz amesema kwamba wameshafanya hilo jambo, lakini pia wataliweka wazi siku hiyo. Bwana, tunamshukuru sana kaka Platnumz, anatamani mziki wetu wa Kitanzania ufike mbali kabisa. Wewe kama mlimwengu sijui unasemaje, lakini ni poa sana alivyofanya.